Amini. Kwa majina naitwa Asteria Tadei Msoma.
Ndiyo.
Niko hapa mbele nimekuja kumwaibisha shetani.
Aha.
Mwanangu wa form 1 alipigwa akiwa shule. Asubuhi alitoka kwenda shule, jioni akarudishwa amebebwa na wanafunzi wenzie.
Amebebwa.
Ndiyo amechanganyikiwa, anasema peke yake, ananipiga. Yaani kijana wa form 1.
Binti yako au ni kijana? Eh.
Jioni akarudishwa na wanafunzi wenzie akiwa anapiga kelele. Nikawauliza kuna shida gani? Akasema Eric tu kule darasani alianza kupiga kelele, anapiga wanafunzi, anapiga walimu, kwa hiyo walimu wametupa tumrudishe nyumbani. Basi hapo nikampigia babake simu nikamwambia mtoto karudishwa, lakini anaongea ovyo afu anapigana. Basi safari hapo ikaa imeanzia kuanzia mwezi wa 8 tarehe 17.
Eh.
Tukaanza kuhangaika kwa waganga, baadaye tukaenda mahospitalini kumpima akili, hatuoni kitu. Kuna siku moja tumetoka kwa mganga Vikindu.
Mnatembea mmetoka kwa mganga Vikindu.
Ndio. Tukakutana na mtendakazi wa mahali hapa kwa Mwamposa.
Ndiyo.
Akaniambia mdogo wangu una shida gani? Nikawa nimemuelezea. Akaniambia nikuambie kitu. Yaani suluhisho la jibu lako wewe nenda kawe kwa Mwamposa. Nikamwambia kwa Mwamposa mume wangu amwamini Mwamposa.
Yaani mme wako alikuwa haniamini.
Amwamini, maana kuna kipindi nilikuwa naenda akanikataza.
Aha.
Kwa hiyo nikimwambia sidhani kama atanikubalia. Akaniambia anakubali tunaenda naye.
Kwa hiyo kwa waganga alikuwa anakukubalia. Kwa Mwamposa
Akasema atanikatalia.
ona dunia inavyodanganya watu. Eh?
Huyo mama akaniambia usijali, mimi nielekeze alipo nitaenda kuongea naye. Nikamwelekeza dukani kwake, akaenda akaongea naye. Aliporudi jioni akaniambia kuna mama anaabudu kwa Mwamposa. Ameniambia eti twende Kawe, wewe unasemaje? Nikamwambia twende. Jumatatu ya tarehe 25 tukaja hapa.
Aha.
Siku hiyo hiyo tukapata bahati, mtume akamwekea mwanangu mkono kichwani.
Ndio.
Tulipoondoka hapa tukaondoka yuko vizuri, hajafungwa kamba. Wakati tukija naye hapa alikuwa amefungwa kamba.
Mlikuja mmemfunga kamba.
Ndiyo, anapigana kamba hivyo, ndio.
Ndio huyo. Huyo ni mwanao.
Ndiyo mtume.
Baada ya kuwekewa mkono mkaondoka salama.
Tukaondoka tuko salama. Nikamuuliza kwani Eric ilikuwaje shule? Ndo akaanza kunihadisia, mama, nilipokuwa shule nilienda uwani, nikiwa kule chooni kuna mwanafunzi alitokea akaniambia saa hizi unajua chooni wewe unatakiwa ukae chini uvae pampasi. Ndo kuanzia hapo sijajua kilichoendelea, na shangaa nimejikuta niko kanisani.
Ah. Mnasikia maisha hayo yalivyo. Yaani anatokea mwanafunzi anambia wewe unajua anakwenda chooni saa hizi, uitakiwa uvae nini? Wewe unakuta kuna watu unazaa mtoto, mtoto hawezi kufanya chochote, ni watu wanafanya wanavyojua. Sasa Mungu amenituma, kama walikutuma kufunga maisha yako, nimetumwa kufungua maisha yako.
You are sent to bind your life, I'm sent to deliver your life.
Aha.
Basi baada ya hapo ile Jumatatu ya tarehe 25 tulivyotoka hapo kwa umemwekea mkono, tuliporudi nyumbani akajisaidia mjusi.
Mliporudi tu nyumbani
Asubuhi tulitoka hapa usiku, asubuhi akajisaidia mjusi.
kajisaidia kabisa mjusi ukiwa pale.
Ndio. Ndio huyo hapo.
Ulikuwa wapi wakati anajisaidia mama?
Alitaka kwenda chooni, akaenda chooni akaniambia mama, nikitaka kujisaidia haitoki.
Aha.
Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi sijui. Akaniambia mimi nataka nijisaidie sehemu ambayo sio chooni. Nikamwambia basi jisaidie hapo uani.
Eh.
Ndo anajisaidia, ananiambia mama nasikia kama uzi unatoka. Nikamwambia wewe jikaze. Alipojikaza ndo akadondoka huyo mjusi.
Mjusi huyu. Wewe angalia tu ili uelewe, hata miguu yake sio ya kutembea. Na kule nyuma kuna kinyesi, si ndio?
Ndio
Sogeza hivi.
alikuwa anamkia ila alikuwa mzima.
Alikuwa
Baada ya kumwagia mafuta hapo ndo kafa, alikuwa mzima.
na hivi ya njano ni nini? Kule kwenye mkia.
Ilikuwa kama sijui ni hilo yai limepasuka vinatoka kwa mkiani. Basi tukaendelea hiyo asubuhi, imefika kwenye mida kama ya saa 4, akasema mama tena nataka kwenda chooni. Nikamwambia nenda. Muda huo anakuwa analalamika tumbo linauma chini ya kitovu. Nikachukua mafuta nikampaka, nikampa na maji, nikamchanganyia na mafuta akanywa.
Ah.
Akaniambia nataka kwenda chooni. Kufika chooni akaniita kwa nguvu, nikaenda, akaniambia mama inama angalia ni nini kinatoka. Nikakuta ni yai.
Ainame chini.
Akaniambia yani ananionyeshia hivi kunyuma, hebu mama angalia. Nikaangalia nikakuta ni yai. Sasa ili
Sio aliko chini linatoka.
sasa ili lisipasuke ndo nikamwekea hilo kanyagio, nikamwambia jisaidie hapo.
Rudia. Wakati linatoka ukaliona yai linachungulia.
Ilikawa linachungulia kichwa, ndio mtume.
Ili lisipasuke ndio ukaweka hicho.
Nikaweka hilo kanyagio nikamwambia jisaidie hapa, ndo akajisaidia hapo.
Kile kilicho juu ya yai ni nini?
Ni kinyesi mtume.
Wewe unazaa, kuna watu wanajua kuharibu watoto wa wengine. Ninawaharibu wanaoharibu watoto wa wengine. Watakunywa damu yao wenyewe.
They'll drink their own blood.
Watakula nyama yao wenyewe.
They'll eat their own meat.
Aha.
Baada ya hapo nikaa nimepiga kelele, majira yuko kule nyuma na shangazi yake.
Huyo mtoto yuko wapi? Mwambie aje
Eriki
na shangazi yake.
na shangazi yako njooni.
Ukapiga kelele wewe mwenyewe ukashtuka.
Ndio nikaita majirani.
Ukasemaje? Majirani.
Nikasema majirani njoo jamani mshuhudie vitu ambavyo mwanangu ametoa.
Na
Majirani walivyokuja ndo wakasema tulipasua tuone ndani kuna nini. Ndo baada ya kulipasua tukatoa hicho kifaranga kinachoonekana hapo.
kiko wapi?
Kiko nimetoa picha kule media.
Media, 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 msitucheleweshe. Hicho ni kifaranga.
Ndio yani kama kifaranga si ni ndege si cha kuku.
Kiko ndani ya yai.
Na kipo kizima.
Huyu yuko naye ni nani?
Huyu ni baba yake na huyu ni anti yake.
Baba yake yupo, alikuwa haniamini.
Alikuwa hajiamini.
Alikuwa haniamini mimi.
Ndio mtume.
Sasa ni mtoto wako anamfanyia hivyo. Kuna haja ya wachawi kuishi? Baba nasema usimwache mchawi aishi. Mama, hebu tuambie mama,
Ndio mtume. Baada ya hapo
wewe ulichungulia kwa kuta yai linachungulia kwa mtoto wako.
yani aliniambia kwanza mama tumbo linaniuma. Nikachukua mafuta nikampaka hapa chini ya kitovu. Baada ya hapo tena nikachukua mafuta nikachanganya na maji nikampa akanywa, akaenda chooni. Akachuchumaa kwa muda mrefu afu akapiga kelele akaniita, akasema mama havitoki, hebu tizama kuna nini.
Mama njoo.
Nikamwambia mbona yai linachungulia ele.
Linachungulia. Wakati huo liko nusu au
Limetochomoza tu kichwa hivi. Basi nikamwambia usipugu litadondoka chooni afu litapasuka. Ndo nikamwekea lile kanyagio nikamwambia pua hapa. Ndo akawa amejisaidia pale.
Hii dunia ina mambo, mtaona mambo ambayo hamjawahi kuyaona.